Najua mna marafiki zenu, najua mna watu mnaowaamini. Chunguza tena, nani unamwendea kwanza? Lazima kwenye mzunguko wako wa maisha awepo mtu unayemwendeaga kwanza. Sio unaongea na kila mtu. Leo umepata tatizo umeenda kwa huyu, kesho kutwa umepata tatizo umeenda kwa huyu. Wewe sasa mtaa mzima unajulikana. Kwenye maisha yako kuwa makini sana, ni mtu gani wa kwanza unayemwendea unapopata changamoto au unapokuwa na maswali ya maisha. Kwa haraka akamwendea ile kwa haraka, akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kalili hayo maneno, Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Unaweza usielewe vizuri mpaka utakaporudi nyuma. Hebu angalia maneno haya, Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Alafu angalia, turudi mstari wa kwanza uone kitu cha ajabu. Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Si ndio Biblia inavyotuambia? Akamtumikia nani? Bwana. Alafu mstari wa 7 inatuambia Samueli alikuwa hajamjua Bwana bado. Mstari wa kwanza anamtumikia Bwana, mstari wa 7 hajamjua Bwana. Lakini kwenye mstari wa kwanza anatuambia alikuwa anamtumikia Bwana mbele ya Eli. Ni rahisi kumtumikia Bwana usiyemjua mbele ya Eli anayemjua. Ni rahisi kufanya biashara usiyoijua mbele ya mtu anayefanya biashara anayeijua. Ni rahisi sana kufanya kitu usichokijua mbele ya mtu aliyekutangulia anayekijua. Ni rahisi kuishi kwenye maisha usiyoyajua mbele ya mtu anayekutangulia anayeyajua. Na ndio maana ukitaka kufanikiwa kwenye haya maisha, chochote unachotaka kufanya, omba Bwana akuletee mtu anayejua hicho kitu. Nikiwafundishaga vijana nawaambiaga hivi, uwe ni binti, tafuta mama mwenye neema, mama mwenye moyo mzuri, mama mwenye heshima zake. Kama ni kijana wa kiume, tafuta mbaba mwenye heshima zake, mbaba anayejielewa. Alafu mwambie hivi, nataka unisaidie kunitunza na kuniongoza, na nitakuwa nakwambia mambo yangu yote. Nisikilize, anaweza asiwe baba yako, anaweza asiwe mama yako akukuzaa, kwa sababu hata mzee Eli hakumzaa Samueli. Huyu Samueli ni mtoto wa Elkana, lakini amewekwa chini ya kuhani Eli. Naomba unisikize sana, kwa vijana mlioko hapa, sikiliza sentensi yangu hii. Kwa mabinti mlioko hapa, sikiliza sentensi yangu hii. Kitu ambacho kijana anaweza kupanda juu ya hili kanisa kule juu asikione, mzee anaweza kukiona akiwa amechuchumaa chini.